You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kulikuwa kuna sintofahamu juu ya uhusiano kati ya rapper Diddy na msanii Burna Boy baada ya tuzo za Grammy kufanyika mwezi Februari and msanii Burna Boy kushindwa kwenye vipengele muhimu viwili, Best Global Music Performance pamoja na Best Global Album. Sasa baada ya msanii Burna Boy kushindwa kwenye tuzo hizo, kuna post ambayo ilidaiwa kuwa Diddy alipost kwenye Insta story yake ni kama akimtambia ama akimdhihaki Burna Boy kushindwa kwenye vipengele hivyo vya tuzo za Grammy, huku maneno hayo yakisomeka kuwa ulitaka kushiriki na kushinda kwenye tuzo za Grammy bila kunihusisha mimi, ulidhani ya kuwa utashinda. Yani hii ikatafsiriwa kuwa kipindi kile ambacho msanii huyu alishinda kupitia album yake Twice as Tall kupitia kipengele cha Best Global Album, basi ilikuwa ni push kubwa ya Diddy ambaye alikuwa ni executive producer. So baadaye Diddy mwenyewe akaikana post na kusema kuwa imetengenezwa sio kweli, licha kuwa hakukuwa na maelezo ya kutosha kutokea kwa Diddy na kile ambacho kilitajwa kuwa alikiandika yeye. Baada ya hapo tukuona ukaribu wote kati ya wawili hao. N siku ya jana sasa tamasha la Coachella huko California nchini Marekani limeanza kufanyika n litakuwa na phase tatu, yani siku tatu, siku ya jana Ijumaa, leo Jumamosi na siku ya Jumapili. N kwenye phase ya kwanza ni siku ya jana usiku wa kuamkia hii leo, msanii Burna Boy aliungana na mastaa wengine kama Bad Bunny, Glorilla, Big G, Pusha T pamoja na Doechii kwenye phase hiyo katika nyakati tofauti, licha kuwa kulikuwa kuna mastaa wengine ambao walihusu katika maeneo mbalimbali, lakini hii ndio ilikuwa main stage ambayo iliwajumuisha mastaa wakubwa huko kwa Afrika ikiwakilishwa na Burna Boy. Sasa kuonesha kuwa hakuna sintofahamu juu ya ushirikiano ama ukaribu wa kimuziki wa kibiashara kati ya Burna Boy na Diddy. Kwenye set ya msanii Burna Boy ambaye alitumia muda mrefu sana kutumbuiza na bendi yake The Outsiders, Diddy alikuwa ni miongoni mwa wahudhuriaji ambao walionekana kuvibe mwanzo mpaka mwisho kipindi ambacho Burna Boy alikuwa on stage akitumbuiza. So hizi ni video ambazo zinamuonesha kabisa Diddy akiwa anakula happy na muziki wa live wa msanii Burna Boy, na hii imeonyesha wazi kuwa bado ni washikaji kama ilivyokuwa mwanzo, tofauti na vile ambavyo ilitafsiriwa kutokana na ile taarifa kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa Instagram. So hiki ndicho ambacho kinaendelea baina ya wawili hawa. Hii hapa ni SnS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.